Ni ipi faida ya shule? Na kama unafahamu, unaweza ukaniambia, kwa sababu nimekuwa nikisoma kwa kipindi kirefu bila kuona manufaa.
My passion was actually to proceed with my education, because I knew with education at least I can stand out in the market, in the corporate world, and also to get a job and to change my life, to change the life of my other siblings, and also to change the society even at large.
Nilisoma kwa bidii na kupata alama nzuri shuleni mpaka nikafanikiwa kupata degree kadhaa, lakini sijaona matumizi yake. Leo nitakusimulia hadithi ya kushangaza na yenye ukweli ndani yake. Nchini Kenya kuna kijana aliyesoma mpaka akahitimu vyuo vikuu. Amefanikiwa kupata degrees kadhaa na pia isitoshe alikwenda kujiendeleza akachukua masters. Lakini cha kushangaza, kijana huyu anauza mayai mitaani nchini Kenya.
My name is Dennis Obiri Ogola. I'm the firstborn. We were born six.
Jina langu ni Dennis Obiri Ogola. Nilizaliwa katika familia ya watoto 6, wavulana tuko watatu na wasichana wako watatu, na mimi ndiye mkubwa kati yao. Huyu ni Dennis Obiri Ogola, kijana mwenye miaka 39 ambaye amewahi kutuma maombi ya kazi zaidi ya mara 5,000. Ni kijana mwenye elimu ya juu ambaye alitarajia kuisaidia familia yake, na sasa anazunguka jiji zima la Nairobi huku akiuza mayai na huwa anajilaza popote pale anapokuwa amechoka. Dennis amesoma na kuhitimu na baadhi ya viongozi wenye ushawishi mkubwa nchini kama vile rais wa sasa wa Kenya Dr. William Ruto, Philomena Mwilu ambaye ni naibu jaji mkuu wa Kenya na Eugene Ludovic.
During this time, I graduated with quite a number of people. One of them was the Deputy President of the Republic of Kenya, Dr. Ruto William Chipchip Samoei. And the second person was Philomena Mwilu, who is actually the one following the Chief Justice at the Supreme Court, and also the current CS of Devolution, Eugene Wamalwa, who actually were graduating with their master's degree during that particular point in time.
Kwa nini mtu kama yeye hakupata kazi? Je, ana tatizo lolote? Leo tumerudi tena Nairobi na tuko nyumbani kwa Dennis Ogola, kijana ambaye hakupata kazi ya ndoto yake. Kijana huyu huwa anaamka kila siku asubuhi na mapema kwa ajili ya kujiandaa ili awafikie wateja wake kwa wakati, na sisi ili tusimcheleweshe tulifika nyumbani hapo mapema. Kijana huyu huwa anamtanguliza Mungu kwanza kabla ya kufanya jambo lolote. Eneo analoishi ni dogo sana. Dennis anaishi kwenye chumba kimoja na hata hivyo ni msafi sana, kwa sababu ukiangalia vitu vyake vipo katika mpangilio mzuri. Na hiki ndio chumba anacholala. Kila kitu anaweka humu ndani, madaftari yake, vitu vyake vya kazi na hata kupika huwa anapikia humu humu. Kijana huyu alizaliwa kijijini na wazazi wake walikuwa maskini sana. Muda mfupi baadaye baba yake alifariki. Kilichokuwa kinakuja kichwani kwake ni kwamba elimu ndio kitu pekee kitakachoweza kuwafutia umaskini.
When I tried looking for jobs, I really sent so many applications, quite a number of them, and I was not being successful, despite being qualified and competent enough.
Dennis anasema kuwa yeye ndiye mtoto pekee kwenye familia yao aliyefanikiwa kusoma, lakini wengine waliishia elimu ya sekondari. Watoto wengine walishindwa kusoma kwa sababu ya umaskini katika familia. Anasema akiwa kama kaka katika familia, aliutazama umaskini wa pale nyumbani akajawa na hasira. Hivyo alisoma kwa bidii ili kuona kama angalau angeisaidia familia yake kutoka katika hali ya umaskini. Kiukweli Mungu alimsaidia kwa ufaulu mzuri sana shuleni. Alisoma chuo kikuu na kupata degree mbalimbali. Kutokana na kuzaliwa katika hali ya umaskini, anasema kuwa maisha yake yalizidi kuwa mabaya baada ya baba yake kufariki, lakini alipelekwa katika kituo cha watoto yatima na ndipo alipoanza shule.
Just a neighbor who introduced me to an orphanage, children's home.
Jirani yetu mmoja ndiye aliyenichukua na kunipeleka katika kituo cha kulelea watoto yatima, na hapo ndipo nilipoanza elimu yangu ya shule ya msingi. Nikamaliza mwaka 2003. Nikiwa kituoni hapo niliendelea na elimu ya sekondari ambayo pia nilimaliza mwaka 2007.
Nilipewa kitengo katika kituo hiko, na kutokana nilikuwa mtu mzima, niliombwa kuwatunza watoto wengine waliozaliwa, na hapo ndipo nikaanza kujiamini. Nilifanya vizuri katika muda wa miaka 2, hivyo mwenye kituo alinichukua na kuniendeleza na masomo ya chuo kikuu. Nilisomea uchumi, nikamaliza mwaka 2010, lakini sherehe ya kuhitimu tulifanya mwaka 2013. Kulingana na jinsi anavyofanya kazi zake za kila siku na ukimsikiliza kwa umakini namna anavyozungumza, utagundua kuwa ni kijana mwenye akili na mpole. Pia anazungumza Kiingereza kwa ufasaha. Jamaa huyu ambaye anaonekana kama amepoteza kila kitu baada ya kuhitimu elimu yake ya chuo kikuu, Dennis alipata kazi, lakini alitamani kuendelea na masomo yake katika chuo kikuu na kufikia hatua ambayo angeweza kupata kazi nzuri zaidi. Pia alihisi kwamba ana jambo la kufanya katika familia yake na katika jamii pia.
Graduated in 2013. So after that,
Nilipata kazi, lakini niliomba nafasi ya kuendelea na masomo katika chuo kimoja jijini Nairobi kwa sababu nilitamani kufika mbali zaidi ili niweze kupata kazi bora, nitunze ndugu zangu na pia nilete mabadiliko katika jamii ninayoishi.
I looked at here in Nairobi then the university in Nairobi because my passion was actually I knew at least I can be able to, I can stand out in the market.
Nilianza kutafuta mfadhili ili anisaidie kulipa ada, na kwa bahati nzuri nilimpata.
My other
Alikubali kunilipia ada ya masomo na hiyo ilinifanya niwe na furaha sana.
society. So
Niliendelea kuwaza namna ya kusoma masomo haya haraka iwezekanavyo na kuyamaliza.
the other action
Wakati huo huo, niliendelea kutuma maombi kwenye vyuo vikuu vya ndani na nje ya nchi kuona kama vitanipeleka huko na kusoma kuliko ninavyosoma hapa. Nilikuwa na bahati ya kuungwa mkono na kanisa nililokuwa nikisali, na kwa sababu nilikuwa ninafaulu sana, mkuu wa chuo kikuu alikubali kunilipia masomo yangu yote.
I started went ahead started bursary.
Mnamo mwaka 2018, Dennis alimaliza hatua yake ya pili ya chuo kikuu na kuanza kutafuta kazi. Alikwenda popote alipoweza, alihangaika kulia kushoto, juu chini, kuomba kazi hadi mwaka mzima ukakatika bila kufanikiwa. Baada ya kuomba ufadhili mara kadhaa, alipata fursa ya kwenda kuchukua masters. Mnamo mwaka 2019 alihitimu. Baadaye alijaribu kuomba kazi tena lakini hakupata. Dennis anasema haelewi ni kitu gani kimemkumba kwa sababu ana vyeti vingi, lakini sehemu zote alizozunguka ameshindwa kupata kazi.
Maybe because even me actually I've
Usisikie shule zote hizo nilizosoma ukahisi kuwa nimebarikiwa sana, kwa sababu sina hata kazi.
for example, really,
Ukosefu wa ajira kwangu unanifanya sometime nijiulize ni ubaya gani niliyomtendea Mungu hadi kuniadhibu hivi. Baadhi ya marafiki zangu niliosoma nao hawajapitia changamoto hizi na nimewazidi mpaka elimu. Kwa namna hiyo inanifanya nihisi kuchanganyikiwa. Baadhi niliosoma nao chuo kwa sasa ni viongozi wakubwa nchini na baadhi yao hawajahitimu. Ingawa nimesoma kwa shida mpaka nikahitimu, lakini imekuwa ngumu kwangu kupata ajira.
graduated with
Dennis anapoamka asubuhi, anaenda kwa wachuuzi wa mayai karibu naye ili kununua mayai, kisha anarudi nyumbani kwake na kuyachemsha. Katika nchi hii huwa yai wanachanganya na kachumbari. Hivyo Dennis anaandaa kila kitu na baada ya hapo anachukua ndoo yake na kwenda barabarani huku akizunguka jijini hapa kuuza mayai kwa watu ambao hujishughulisha na biashara mbalimbali.
Inda pia ngeni pia wapatie. Ngeni pia ukule mayai.
hata ukule mayai pia.
Sasa jiwekee chumvi bana.
Chumvi kwa hapa. Chukua chumvi hapa.
Jiwekee mwenyewe chumvi.
Hasumbuliwi na jua wala mvua. Akiwa kama binadamu huwa kuna wakati anachoka sana, hivyo anatafuta mahali pa kulala ili apumzike kidogo na apate nguvu ya kuendelea kufanya kazi. Anaonekana kama mtu asiyejua kusoma na kuandika, yaani ukimwangalia ni kama mtu ambaye hajakwenda shule, lakini ni mtu mwenye masters. Kijana huyu aliyesoma shule na baadhi ya viongozi wakubwa wa nchi alisema alishawahi kupata kazi nzuri aliyoipenda, lakini mwisho wa siku aliishia kutapeliwa. Alipoanza kuuza mayai, anasema ilikuwa ni aibu kwake. Alipokuwa akikutana na wanafunzi wenzake, alikuwa akijificha. Anasema kwa sasa hajifichi tena kwa sababu kuuza mayai kunampatia riziki. Hana tena matumaini ya kazi nzuri inayolingana na elimu yake. Tulimuuliza itakuwaje endapo atapata pesa za kutosha katika biashara hii ya mayai, na hivi ndivyo alivyosema.
profit margin that actually you get. When you have the lower capital, the profit margin actually is not that big. So it's small, but at least it will be able to sustain you.
Sote tunajua kwamba hakuna faida kubwa kwenye biashara ya mayai, lakini inategemea na uwekezaji ambao mtu amefanya.
And second thing,
Uwekezaji ukiwa ni mdogo, basi faida pia itakuwa ni ndogo.
success will come from actually big.
Hata hivyo, naipenda biashara yangu kwa sababu ndiyo riziki yangu.
So I believe that's actually
Nikipata pesa za kutosha, nitaikuza biashara yangu.
Enda kabisa.
Ila kiukweli, kijana huyu ni jasiri sana. Baadhi ya watu humkatisha tamaa na wengine wanapotosha jamii kwa kumtumia kama mfano na kusema kuwa elimu haina faida. Lakini Dennis anasimama kuwakumbusha kwamba kusoma kunamuongezea mtu maarifa. Tulimuuliza kama ana girlfriend na yeye akajibu,
Do you have a girlfriend?
no.
Why?
kwa sasa sina girlfriend, na sio kwa sababu sina muonekano mzuri, hapana.
You see these people, they when they come into life, they come a so have
Ninapofikiria jinsi ya kumtunza mwanamke huwa akili yangu inachoka kabisa, hivyo ninaamua kuacha tu. Ingawa kuna wakati nilijaribu kumtongoza msichana mmoja hivi, aliniuliza kama nina gari au pesa, na mimi nilimjibu sina.
mostly. And so what I decided is actually, why can't I focus on
Akaniambia, kwa hiyo utanifanyia kitu gani katika maisha yangu?
improving
Jambo hilo lilisumbua sana akili yangu. Nikaamua kuachana na mapenzi. Najua nitakapopata pesa za kutosha kila kitu kitakuwa sawa.
I felt
Tulimuuliza Dennis kuwa vyeti vyake sio bandia, akajibu kuwa vyote ni original, na alituelezea jinsi alivyovipata kwa kila kimoja.
This is my recommendation letter from the University of Nairobi that showing that I'm pursuing Master of Business Administration degree program.
Hii ni barua kutoka chuo kikuu kuthibitisha kama nimemaliza shahada yangu ya uzamili katika uchumi.
This is my certified certificate by from the Kenya Institute of Management.
Hiki pia ni cheti kutoka chuo kikuu cha Nairobi. Hiki ni cheti kinachoonyesha mahudhurio yangu na matokeo. Hizi pia ni ripoti ambazo nimepewa kutoka chuo kikuu.
This is certificate level, certificate in management from the.
Hiki nacho ni cheti nilichopata mwaka 2011.
This is my supervision test for driving license for driver that I was given by Ministry of Transport back in 2012.
Hii ni leseni ya udereva iliyotolewa na waziri wa uchumi. Na hivi ni vyeti vyangu vya A-level. Mr. Dennis anasema kwamba akipata mtaji wa kutosha ataendesha biashara yake ya mayai kwa sababu anaipenda zaidi. Hata hivyo, yuko tayari kama atapata kazi kutokana na elimu yake, lakini kuuza mayai itakuwa kazi yake ya pili, ili mradi tu kama atapata pesa ya kuongeza mtaji wa kutosha. Bwana Dennis anasema moja ya mambo yanayomuumiza zaidi ni kushindwa kuitoa familia yake katika umaskini, hasa mama yake mzazi. Mama ana tatizo la presha na kumhudumia pia ni changamoto. Presha ya mama yake husababishwa na hali ya mtoto wake pia, ambaye alisoma sana lakini imekuwa ni bure. Tulimuuliza anataka nini hasa kwa sasa. Alituambia kuwa kipaumbele chake ni biashara yake, na alisema,
If I was to be successful today, what actually that I could do is actually to start a business, a big business venture, and also to employ,
kama nitapata pesa za kutosha kwa ajili ya uwekezaji katika biashara yangu, ningekuza biashara yangu na kumtunza mama yangu na familia yangu pia.
give even opportunity.
Ulichokisikia ndivyo kilivyo. Kama una neno lolote la kumshauri Dennis, basi usisahau kutokea komenti yako na yeye ataiona. Asante kwa kutizama, na hii ni Afrimax Swahili. Kumbuka kusubscribe ili uweze kuona video zetu zaidi.